Karibu sana, naitwa Johaness John na leo tunalo jambo zuri ambalo tunaenda kulizungumzia. Jambo hilo si lingine, ni sababu kuu tano kwa nini using'ang'anie kumuuliza mwanamke kujua ukweli kama anakupenda au hakupendi. Kumbuka, unapokuwa unauliza maswali ya kutaka kuhakikisha kwamba oh, mpenzi wangu ananipenda, mpenzi wangu kweli unanipenda, kweli unanipenda, kama unanipenda basi nifanyie hivi, kama unanipenda. Sasa yale maswali ya kutaka kupima upendo kwa mwenzi wako kwa kumuuliza swali na kurudia rudia lile swali kwamba hivi kweli unanipenda, hivi kweli unanipenda, hiyo itakutengenezea mazingira hatari ya kuharibu maisha yako. Hii haigusii tu kwa wanawake bali hata kwa wanaume, kwamba unapokuwa unamuuliza mpenzi wako kwamba hivi kweli unanipenda, kama unanipenda basi unifanyie hivi, basi nifanyie hivi. Hii itakutengeneza usiwe ni mwanaume wa thamani, udharaulike na uone kama haujiamini na haujithamini na hauthamini maisha yako. Kumbuka, kama kwenye video niliyokushapita nilieleza wazi kwamba ni mambo gani hasa utafanya ili uweze kuthibitisha kwamba mwanamke fulani au mwanaume fulani anakupenda, ila sio kumuuliza athibitishe neno kwa kumuuliza wazi wazi kwamba hivi unanipenda, ila kuna vitu utaangalia. Sasa na wewe napenda usiwe ni mtu wa kumuuliza mwenzi wako kwamba hivi unanipenda, hivi unanipenda. Hapana. Pima kwa kuangalia features, indicators, kuangalia jinsi anavyo react, anavyo interact, anavyofanya maisha yake, mahusiano, yani uhusiano wake kwako. Upime kwa kuangalia hivyo vitu. Kwa hiyo darasa la leo twende moja kwa moja kwa video kwamba darasa la leo tunaenda kuangalia sababu tano kwa nini usimuulize mpenzi wako kwamba kama anakupenda au la. Sababu ya kwanza kwa nini usimuulize ni kwamba hupunguza usalama wako kwenye mahusiano. Unapokuwa unamuuliza uliza, ina maana unaleta ile sintofahamu. Hiyo inamtengenezea mazingira ya kwamba huyu kwanza hajiamini. Kama hajiamini basi ngoja nimkomeshe tu. Kwanza huyu ina maana mawazo yake, akili zake na fahamu zake zote zinanitegemea mimi. Kumbuka, mtu yeyote ukimtegemea 100% atakuumiza. Ukijifanya unamtegemea mwanamke 100% kwamba kwa kila chochote kinachoendelea kwenye mahusiano wewe huna chochote cha kujisaidia zaidi, au unataka msaada 100% kutoka kwake, atakutesa. Ndio hivyo hivyo, kama unamuuliza ina maana itaonesha kwamba wewe ndo unapenda alafu yeye yuko sawa. Na wanadamu huwa wako hivi, unapoonesha ishara kwamba unazimika, unampenda na unamtegemea kwa kila kitu, atakutesa, atakuendesha na atakufanyisha jambo lolote analolihitaji, ili mradi tu anajua kwamba huyu hana namna na hana jinsi na hana chochote anaweza afanye. Lakini jambo la pili, kwa nini usimuulize mpenzi wako kama ili uthibitishe kama anakupenda, ni kwa sababu hutopata uhakika kabisa wa kwamba kweli unapendwa, kwa sababu kuuliza maneno matupu huwa hayavunji mfupa. Mtu anaweza akupromise akwambie yes I love you, lakini kumbe deep down, kwa sababu kumbuka, moyo wa mwanadamu ni giza nene, moyo wa mwanadamu ni kichaka, moyo wa mwanadamu yani ni sehemu ambayo sio rahisi kugundua kama hutosoma na huna uwezo wa kugundua ishara na mambo yanayofanyika kwenye mwili au kwenye ile body languages. Kwa hiyo usimuulize, kwa sababu hiyo itakufanya usithibitishe ukweli wa neno hilo. Lakini jambo la tatu ambalo nakushauri lifanye na lizingatie ni kwamba itakupelekea kutojiamini zaidi. Kumbuka, unapomuuliza mtu alafu yawezekana sasa itokea kwambia, kwani mimi unaonaje? Wewe unaonaje? Akikujibu jibu fulani ambalo halijakupendeza, hiyo itaongeza kutojiamini kabisa. Utasema basi ananidanganya. Kwa hiyo sasa unaanzisha yale maisha ya kuwa na wasiwasi na kutoamini kwamba huyu kweli hanipendi kabisa, na hii itakufanya uende sehemu mbaya ambayo haujategemea kabisa. Lakini jambo la nne ambalo kwa nini usimuulize mwenzi wako kama anakupenda ni kwamba atapata sababu ya kutumia udhaifu wako ili akutese. Mtu yeyote, au ni mwanamke au ni mwanaume, unapomuuliza uliza, baba fulani au mtu fulani au mtu fulani, unanipenda kweli? Unanipenda kweli?
Hiyo inakufanya uweke wazi udhaifu wako, na wanadamu siku zote huwa wanatafuta udhaifu wako ili wautumie kwa advantage yao, wautumie kwa faida yao binafsi. Kwa unapoweka udhaifu wako wa kuonesha kwamba wewe sasa ndo mpenda penda, hapo utateswa na kuumizwa na kunyang'anywa mamlaka yako, utanyang'anywa ile nguvu yako, utanyang'anywa ile focus yako, na focus yako itakuwa kwa mme au mke tu, na hii itakufanya unakuwa mtumwa. Lakini jambo la tano la kuzingatia, kwa nini usimuulize mwanaume au mwanamke upime kama anakupenda kwa kutaja neno kwamba hivi kweli unanipenda? Kwa sababu neno hilo litapoteza maana na thamani yake. Kumbuka hilo neno huwa lina maana pale unapomwambia I love you, nakupenda, nakupenda, linakuwa na maana. Lakini unapolizungumza zungumza ukasema oh, nakupenda, ndio maana hata mwanamke au mwanaume ukawa unamwambia kila muda nakupenda, nakupenda, yani wewe sio ndo nini, wewe ndo unanigusa kila kitu, wewe ndo hatari, sijawahi kuona, kila mara kila mara, yale maneno huwa yanapoteza ile thamani na nguvu. Kumbuka neno linalotoka kwa muda maalum, kwa wakati maalum na kwa mtu maalum, kwa tukio maalum, hilo linakuwa na nguvu na linakuwa na uwezo wa kubadilisha hali na mazingira. Lakini linapozoeleka linakosa thamani, linashuka na linapoteza kabisa ile nguvu yake. Ningependa usimuulize mwenzi wako hata siku moja kupima kama anakupenda kwa kumuuliza live kwamba oh, hivi unanipenda, hivi unanipenda, kama unanipenda nifanye hivi, kama unanipenda my dear nifanye hivi. Hii itapoteza ile thamani yako. Nawapenda sana, naamini Mungu atawasaidia mjue namna sahihi ya kupima upendo kwa wenzi wenu kuliko kuanza kuzungumza hadi kuja kujishusha thamani zenu na kuteswa na wapenzi wenu. Asante sana na Mungu awabariki sana.